Brother, wewe ndio umechonga barabara na wasanii kibao wanakuangalia, sifa huwa wanakupa. JR na list yake wasanii wa hip hop wa muda wote wakali, upo pia kwenye list yake.
Namba moja. Ah, so nipo kwenye namba moja.
Ulimpa ni namba moja, ni namba moja.
Eh, hiyo nimeiona hiyo mzee. Da, salute sana, salute sana,
Umeiona ile list?
Wamitulinga.
salute sana mzee.
Kukumbushana muhimu JR, uongo.
Shukrani sana.
Sawa, sasa kipindi chenu nimesema hivyo kwa sababu vingi bado wanaendelea kujifunza kupitia wewe kutokana na historia ambazo umetuambia hapo. Ulikuwa unakosa mpaka nauli, lakini mfukoni una karatasi kibao za verses nyingi za kazi zako.
Yeah.
Kipindi kile wakati mnafanya muziki wenu wa hip hop, kulikuwa kuna diss track ambazo zilikuwa zinapelekea mpaka wasanii kwa wasanii wa hip hop wakaribie kuzichapa na kuaidiana kwamba tukikutana hata kama na kisu nitakuchoma.
Ah, wakati ule kiukweli uhasama ulikuwepo, lakini nikwambie kitu kimoja cha ajabu kabisa ni kwamba hata mimi mwenyewe mimi na Fanani tulikuwa tunadisiana katika verse za albamu yetu moja.
Okay. Oh!
Ah!
Yaani mlikuwa
Jay exclusively.
Yaani tuko kundi moja,
mnadisiana kwenye ngoma moja.
Kwenye album.
tuko kundi moja kwenye album tunatengeneza ngoma moja, afu yeye ananichana mimi, mimi namchana yeye.
Tupe mistari. Jay, mtukumbushe hiyo mistari. Kwa sababu hilo sasa la dogo hilo.
Ah, da bwana noma.
Unaikumbuka mistari yani kwa haraka?
Kwa mfano wimbo gani labda ambao mlidisiana?
Ah, kuna wimbo kama Kubwa Kuliko, kwa wenye wivu, wanafiki na wenye fitna, washakunaku, wenye chuki vizabizabina, wenye majungu, wenye choyo, popote mlipo, logeni mtakavyo, hapa J kubwa kuliko. Na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Fanani yeye alimbaje?
Ah, Fanani alinidisi sana. Weka sikilize Kubwa Kuliko tu utakuja kunielewa.
Eh, bana, professional nayo kubwa kuliko. Icheki hapo tuje tuisikie vizuri bana.
Hebu cheki bwana.
Kumbe kuna manake kwa sentence rahisi mlikuwa hanyia mmaindiani.
Kwa hiyo wakati ule kwa hiyo sisi tulikuwa tunashindana, lakini hatumaindiani ile kwamba tutachomana visu sijui tutafanyaje.
Sure.
Hata sisi na Kwanza Unit tulikuwa tunadisiana sana kwenye nani, kwenye game, lakini sio ile ya uadui, lakini ilikuwa ni battle.
Sure.
Ujue battle na beef ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kweli.
Hawa watoto wa sasa hivi wanaelekea kwenye beef. Beef ndio ile akina Tupac na kina Biggie.
Yeah.
Lakini battle ni hii watu
Huyu kali, huyu mkali, huyu mkali.
mkali mkali, kila mmoja anasema yeye mkali mkali na vitu vingine kama hivyo. Kwa sasa hivi watu wanabadilisha inakuwa kama beef hivi. Naanza kuona kama watu wanaelekea kwenye beef.